Wood Flavour TV. Back with a new look.
Hi guys, nikubalisha nikusalimie na nikukaribishe. Of course, tunashukuru na tunafurahia kwako wewe kwa kuchagua na kutazama hii channel yetu ya Wood Flavour TV. Leo tuko na kahoma, lakini mtatuia radhi, lakini bado tutaendelea kuwaletea stories liwe liwalo. Leo niko na mgeni mama yetu hapa, naye ako na testimony mzuri sana ambaye anatumaini ya kwamba itaguza mtu mahali. Tunasemaga huku ni therapy. Mtu anakuja, unapeana stori zako na mambo yako inaenda sawa. Asanti, nikubalisheni nimkaribishe. Karibu sana. Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Lucy Nyambura Wangotho.
Wow. Na si tumeshukuru umetukaribisha hapa.
Asante.
Nimesikia hata wewe uko na homa kama yangu. Lakini lazima tufanye hii story. Tuambie ulizaliwa side gani?
Mimi nilizaliwa Gatundu ya chini, mahali inaitwa Kigongo.
Aya, hii Gatundu moja. Wow, watu wa Gatundu salimikeni. Karibu sana.
Asante.
Story yako iko aje kutoka labda ukiwa mahali mlikuwa mnasomea hadi hapa umefika sasa?
Nikiingia mahali ya kusoma si kusoma sana.
Okay.
Soma kidogo tu. Na kuna anko yangu mmoja akakuja akanichukua. Akanipeleka mahali inaitwa Nandi Hill Town.
Okay.
Na akasema atanisomesha. Hakunipeleka shule. Hivyo nikaona masomo yangu haikuendelea. Sasa kutoka Nandi Hill nikarudi nyumbani. Na sikukaa sana, nikaolewa.
Okay.
Niliolewa nikiwa mdogo. Lakini nashukuru.
Kama miaka ngapi?
Kama miaka 15 hivi ama 14.
Oh, Okay. Hiyo kweli ni dogo.
Nilikuwa mdogo sana.
Utaishi pale ama itafika mahali sasa useme ah?
Tulikaa tu na tukasubuana sana. Tulitoka hapo tukaenda mahali inaitwa Narok. Mahali inaitwa Rorobwa.
Okay.
Tukaa tu na vita saa yote, saa yote ni vita. Na nikitoka hapo nilikuwa nimeolewa tu karibu na nyumbani.
Okay.
Nikatoka na huku na watoto wawili. Na tukaenda huku nikazaa watoto wengine watatu wakakuwa watano. Vita ilitukuta tukiwa huko
Narok sasa.
Narok. Ikabidi tukae kambi moja ilikuwa mahali inaitwa Maera. Tukajenga ile tu makaratasi ya nylon kwa kanisa ya Furu.
Wow, nini Maera ni watu wengi wa kutoka nini? Wa kutoka Narok walikuja hapo nini Maera?
Walikuja Maera, tukajenga kambi hapo.
Okay.
Wengine wakaingia manyumba zilikuwa hiyo katao ikajaa. Wengine wakaenda Catholic na wengine wakapewa mahali kwa Furu.
Okay. Maera iko Naivasha.
Iko Naivasha.
Okay. Okay. Then wakati mlitoka Narok mkakuja Maera, hapo ndipo ulipata nafasi ya kuja hapa ama kwanza mlikakaa?
Tulipokaa hapo tulikaa na kama mwaka mmoja. Na wakati ile tulikaa mwaka mmoja, ikiwa mwezi wa 7, nilitoa maono ya kwanza.
Okay.
Na ndio nikasema hapa tunakuja kutolewa. Nimeona maroli imekuja hapa na imebeba watu. Lakini mimi Mungu amenisave. Sikuenda na hiyo maroli. Na ikifika Disemba, vile sijui ilikuwa ni tarehe 20 hivi na kitu. Mwanzo mwanzo. Maroli ilikuja, mimi nilikuwa kwa soko. Ile makaratasi yote ikachomwa.
Ala.
Na watu wakaambiwa waende kwa uwanja, na maroli ikawa imekuja, imeanza kupakia watu. Mimi nilitolewa na hiyo sauti nikiwa kwa soko. Tuliona moshi ukiwaka.
Kwa hivyo hata mkitolewa hakukuwa na notice?
Hapana. Hatukuambiwa.
Si mambo tena itakuwa ngumu sana.
Mungu alituwezesha tukuishi. Juu kitu yoyote ikija kutendeka Mungu huwa hakuangi amefunga macho.
Hapana, kweli.
Bado anakuwa anajua.
Kabisa.
Na huwa anajua sababu yake. Kwa hivyo Hiyo si kitu ilitutisha, ni wale tu wenye kuogopa tu.
Okay.
Wale hawakuwa wanajua Mungu ndio angetetemeka. Lakini yule alikuwa anajua Mungu, Mungu bado alimlinda.
Kabisa.
Wakati hiyo tulikaa, watu wakawa wamebebwa, mpaka dada yangu alikuwa hapa kabebwa, kapelekwa Kiambu.
Haya.
Tulikuwa tunakaa naye nyumba moja. Mimi sikupatikana, sisi na watoto wangu wakabaki. Tukawa tunakaa huko kwa uwanja ulikuwa hapo Maera, tunalala kwa DC chini, tulikuwa tunalala hapo chini. Siku ikafika nikaenda soko. Tulikaa kama 2 weeks. Nikaenda sokoni. Kuna mama mmoja alikuja akasema ametoka Naivasha. Na anasema yeye aliitwa na Mungu akiwa kwa shamba. Alikuja bila mpaka viatu. Akasema mimi nataka kutoa watu wangu hapa. Wale watakubali kutoka hapa, Mungu anaenda kuwabariki mbele. Msikae tu hapa tu mkisunguka hapa. Tokeni hapa. Kila mtu asike safari, aangalie na kule alitoka, ama atoke tu, Mungu atajua vile atampeleka. Mimi nilisikia hiyo sauti na nikatoka na watoto wangu. Nilienda mahali inaitwa Githunguri, nikakodesha nyumba pande hii
Hiyo ni Kiambu sasa.
ni Kiambu.
Okay.
Sasa wakati huo nilikuwa na mzee wangu. Sasa tulienda pande hiyo, kulikuwa na watu wao. Tukakodesha nyumba tukakaa huku. Tukakaa. Ikafika mahali akaitwa na watu wao Mombasa. Akaenda Mombasa. Baada ya miezi 3 akanitumia fare.
Okay.
Nikaenda Mombasa. Sasa kwa muda wangu mrefu nimekaa Mombasa.
Okay. Sasa kutoka Kiambu sasa mambo ikakuwa mzuri, Mungu akafanya vile alikuwa amewaahidi.
Nilienda Mombasa nilihisi vizuri.
Okay.
Juu huku nilikaa miaka 24.
Mombasa sasa. Wow. Watoto wako
Na watoto wangu walikuwa wadogo, nikawalea wote wakakua huko, vijana wakakuwa wakubwa, wasichana pia.
Wow. Mungu ni mwema sana. So kutoka Mombasa utarudi tena Nairobi.
Nilikuja nikasikana na daktari mwingine, tulikuwa tunafanya naye kwa Kamilido Mombasa.
Okay.
Anaitwa Mwangi ama Laban. Akaniambia mama, kuja Nairobi tuende Mandera. Tulipaki dawa zetu na tukaenda Mandera, tukafanya kazi kama 1 week, tukarudi.
Okay.
Tuliporudi, hao waliniwacha na huko, wakarudi na daktari mwingine tulikuwa naye. Na mimi sikukaa, nikaa kama siku 3 na nikarudi.
Mandera sasa.
Mimi nilikuwa nawapatia kazi.
Okay.
Tulikosa kuelewana kifedha.
Okay.
Na wakasema warudi. Na walikuwa wameongea na customer wengi, walienda wakatupaki dawa zao na wakarudi, na mimi nikarudi Nairobi. Nirudi mahali inaitwa Githurai.
Okay.
Na nikakodesha nyumba huko. Nikaanza biashara zingine sasa.
Okay. Kawachana sasa na mambo ya dawa.
Bado nilikuwa nauza, kuna kibanda kidogo nilijenga pale kwa plot.
Okay.
Na nikawa naweka dawa na ninaweka kibanda vitu vingine.
Okay.
Na bado nilikuwa nauza sana juu vitu nilikuwa natolewa Embu na zingine nilikuwa natoa Kiambu kwetu.
Okay. Sasa watoto wote umewaacha Mombasa kwanza ukakuja na huku, ama pia wamekufuata?
Watoto wangu walitangulia wakakuja huku Nakuru.
Oh, wewe ukaenda Nairobi wakarudi Nakuru.
Watoto walirudi Nakuru.
Okay.
Juu mmoja alirudi na huku akaolewa kitambo.
Okay.
Sasa na mwingine naye akarudi huko akakaa na baba yao kule Molo.
Okay.
Sasa kule nilikuwa na watoto watatu. Mmoja kumaliza study 8 alikuja boarding huku Solai Secondary.
Okay.
Alipomaliza alienda attachment kwa Kenya Power, lakini hakupata kazi huko.
Okay.
Na akaitwa mahali na daktari anaitwa Dr. Mwangi.
Okay.
Na mpaka wakati hiyo bado huyo kijana ako hapo anajilelea tu hapo.
Okay. Okay. Mungu ni wa maajabu. Jua umetoka mbali sana. Mimi najua hata zile stories zenye unatupatia za place umetoka, umefika na mpaka mahali umefika. Mimi najua kuna stories mingi na testimonies tofauti.
Sasa imefika mahali huyu akaenda akanini, umeenda Northeastern, ilikuwa Mandera, ukarudi Nairobi.
Mandera. Nienda huko.
Mhm.
No, uko pande hii.
Moyale.
Moyale huku ndani kabisa.
Aha. Ukarudi Nairobi, umeanza kufanya kazi pale, umemalizia kazi. Kuli happen aje tena ukajirudi ukajipata Nakuru tena?
Sasa kuja kwangu kwa Nakuru,
Aha.
nilikaa miezi 10.
Mhm.
Siku moja kukakuja mama mmoja na alikuwa na shida.
Aha.
Sasa huyu mama akawa tu ananipatia, nikaona ako na shida, nikajaribu hata kumshikilia.
Mhm.
Nikamwambia sasa, unaona nyumba umefungiwa, uko na watoto, peleka hawa watoto kwa baba yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na uhakika nilitoa nguo yangu ya mwili nikamwambia vaa hii, nikampatia fare.
Mhm. Okay.
Alegese watoto wake huku pande ya ni huku tu Masaini
Mhm.
na Ngong.
Mhm.
Akalegeza watoto wake. Na mimi nikaendelea tu kuomba. Nilipoenda nianza kwenda kwa pasta naitwa Pastor Moi.
Mhm.
Pastor Moi nikiwa nimekaa kama miezi 10 Nairobi.
Mhm.
Pastor Moi anaitaga watu na majina.
Mhm.
Jina fulani lisimame.
Mhm.
Sasa kwa ameita, kuna jina aliita watu wakasimama wote. Sasa akaanza kuwahudumia. Alikuja mahali niko, juu aliita mtu hapo.
Mhm.
Alikuwa amemuita hapa hivi na mimi niko hapa kiti ya mwisho.
Mhm.
Akapita akawahudumia huyo. Akarudi hapa hivi kulikuwa na hii vitu inaekagwa TV.
Mhm.
Akasimama padi, akaniambia na wewe mama nimekupita aje? Hebu simama. Kwa nini nimekuona kwa mbali hivyo?
Mhm.
Akaniambia mama, Mungu amekupenda sana.
Mhm.
Wewe si mtu wa kutaga taga na wanaume kama watu unasikia nikihoji huko.
Mhm.
Mungu anakupenda, uko na huduma kubwa.
Mhm.
Usirudi kulia tena ukiomba.
Ah.
Una kibali kubwa sana. Ukitaka kitu ambia Mungu. Hata usisite tu ukiomba. Fanya hivi na uambie Mungu nataka kitu fulani itendeke na inatendeka.
Aha.
Akaniambia Nairobi imekukataa. Anga ya Nairobi imekukataa.
Mhm.
Kwa hivyo tafuta mahali pengine urudi. Ulikuwa umetoka wapi kukuja Nairobi? Nikamwambia nilikuwa nimetoka Mombasa. Akaniambia anga yako iko Mombasa, lakini unaweza hata jaribu mahali pengine, lakini anga ya Nairobi uwezane nayo.
Ah.
Ina watu wabaya wabaya wabaya. Si wanakukuta mpaka kwako kwa nyumba kugonga gonga.
Aya.
Nilikuwa nimekutwa na wakora mara tatu.
Mhm.
Akaniambia anga ya Nairobi haitawezana na wewe. Abara, wale watu wako Nairobi tabia zao ni mbaya na huwezi kuwezana nao.
Mhm.
Kwa hivyo tafuta mahali pengine.
Mhm.
Nilienda nikafikiria sana. Nikapigia dada yangu ako Thika simu. Nikamuelezea Yesu, nikamwambia mimi nataka nirudi nipeleke vitu zangu kwake Thika.
Mhm. Mhm.
Anitafutie nyumba huko.
Mhm.
Kwa uhakika alinitafutia kanyumba kazuri sana herself.
Mhm.
Lakini Nairobi nilikuwa nimeanza kugojeka ugonjwa ambaye hata hujulikani.
Ala.
Nikipimwa wakasema sijui ni virus ya kansa nini. Sasa kurudi huko Nakuru watoto wangu ndio waliniita. Aliambia mama, si nyumba umelipa na vitu yako umeweka ndani. Kuja huko kwanza tukupeleke hospitali.
Mhm.
Walinipeleka kwa huyo Dr. Mwangi. Ni daktari mkubwa sana, ako na hospitali pale karibu kule kwa Equity huko juu.
Mhm. Mhm.
Ako na hospitali huko.
Mhm.
Na nikaenda kwa daktari akaniona, akanipima, akasema sina ugonjwa wowote.
Mhm. Na bado unaugua.
Kitu ambaye ilikuwa inataka kunisumbua ni ugonjwa wa maziwa.
Okay.
Lakini unaona kule walikuwa wanasema ni kansa, virus ya kansa.
Okay. Eh.
Dr. Mwangi akanipatia dawa mara ya kwanza. Lakini nilipokunywa hiyo dawa nilipona. Na hiyo maneno ikaisha.
Aha. Wow.
Sasa sikuweza kurudi tena.
Mm.
Sikuweza kurudi tena huko Nairobi. Nilirudi tu nikauza ile vitu ilikuwa huko na ile niliweza kubeba nikabeba, nikarudi Nairobi. Nilikuja nikaanza maisha yangu, nilienda kwa msichana wangu mmoja wamejenga huko na Masini.
Okay.
Nikaa huko miezi 6.
Okay.
Mungu akanibariki tu. Nilikuwa naenda kwa kazi zangu nikienda hii ya dawa.
Naingia na huko kwa Wakale, nimeingia kona nyingi huku mbali sana huku mpaka Kakamega mpaka Bungoma,
Mhm.
na nikaenda nikajilipia nyumba, nikaanza kuishi.
Okay.
Wakaka nimeona Mungu juu nilirudi tena kijana wangu akaniambia, mama, nataka utoke hiyo nyumba ukaribie huku center.
Mhm. Okay.
Akanileta Barnaba. Sasa kutoka Barnaba ndio Mungu alinifungua njia ya kuja kujenga hapa.
Mhm.
Huyu kijana anaitwa Madhawa alikuwa tunaongea na yeye na akaniambia, mama, naona ukiwa na nyumba kubwa sana.
Aha.
Usife moyo.
Okay.
Hata usije siku moja ukajidharau.
Mm.
Juu mimi nilimjua kwa sababu ya uimbaji.
Wewe ni mwimbaji? Okay.
Wakati yule nilikuja kutoka Nairobi, nilikuja na pesa yangu, nikajipeleka studio, nikajilipia nyimbo na amenirekodia kama nyimbo 9 za Kiswahili na Kikuyu.
Mhm. Wow. Aha. Okay. Okay. Watu wanacheza sana na Mungu.
Watu wanacheza sana na Mungu.
Aha.
Mimi naona watu kama hawamjui yule Mungu anaitaka ni gani.
Aha.
Kusema kweli watu wengi wameokoka.
Aha.
Lakini ukiangalia matendo yao na tabia zao zimewakataa.
Aha.
Juu hakuna mtu anaweza kuwa amesema ameokoka na anakupiga wewe.
Kabisa.
Na hakuna kitu umemkosea.
Aha.
Utakuta anaongea maneno yako kwa ubali.
Aha.
Historia zako ataisiongea vizuri na hata hakujui. Angalia kama hii nyumba nimejenga.
Aha.
Hii nyumba nilijenga na kijana wangu, hakuna mtu aliweka mikono yake.
Aha.
Lakini utawasikia tu akiongea tu.
Aha.
Hawajui ilikuwa aje, hawajui vile ilikuwa. Nyumba kama hii ilikuwa imejengwa, iingie mabati yake ingie chini. Na mimi ndio nilikuwa nikae hapa. Na nikajua kuna shida ya maji.
Aha.
Nikamwambia mafundi, hii mawe mmeweka juu ni ya nini? Akaniambia, mamu, kijana wako alisema hii nini mabati inatakana kwenda hivi. Nikamwambia hapana. Hii nyumba ni yangu, niko na hamu ya kuiongea mambo yake.
Mhm.
Hata kama tunajenga na kijana, hata mimi nina mikono yangu nimeweka wapi?
Hapo
Kwa hivyo si ati nimejengewa tu, hata mimi kuna kitu yangu nimeweka wapi?
kabisa.
Na ni yangu. Kwa hivyo ni lazima nyumba hii ijengwe kulingana na vile ninataka.
Unataka.
Nyumba wakatoa mawe moja ndio ilinganisha na ya nyuma.
Mhm.
Juu walikuwa wanataka kuinua ijengwe nyumba mabati iende wapi? Iende pande ya chini.
Aha.
Mimi nikamwambia hii nyumba, mimi ndio nakaa kwa hii nyumba.
Mhm.
Na mimi niko na hamu waku nyumba hii ijengwe kulingana na vile nataka. Nilikaa nikaangalia huku nikaona kuko na shida sana sana ya maji.
Mhm.
Na nikafikiria nyumba ikiwa ni kanyumba kadogo kachini hivi, maji itatoka wapi?
Kabisa.
Saa hii hata saa hii tunanunua mtungi wa maji shilingi 20.
Wow.
Ikawa mimi marafiki niko nao wananipenda, wananipeaga maji.
Mhm. Aha.
Siwezi sema ati nanunuaga maji hata kwa siku zote, hata nikupenda nikienda kununua. Mimi napewaga maji ya kunywa na majirani zangu.
Aha.
Lakini hapa kuna shida ya maji. Juu ukienda kununua ni shilingi 20. Na si hapa utaenda kuchukua, ni mahali utaenda muda ukapata hiyo maji masafi ya kukunywa.
Aha.
Ndio nikasema nyumba yangu ijengwe ikiwa mabati imekaa hivyo, unaona imekaa.
Mhm.
Bado hii nyumba ikiwa hivi unasikia tu akiongea kila kinyumba akijaisha. Unasitwa mahali pale nimetoka si ndio mbali.
Kabisa.
Kwa hivyo ya walimwengu lazima wakusonge kila kisu kila siku wakitafuta moyo wako.
Aha. Aha.
Jana niliongea, nilitoa ushuhuda kwa kanisa. Nikawaambia bado ninaendelea na safari na sijarudi nyuma.
Kabisa.
Lakini nikitoka kwa vita hii naingia kwa ingine. Na bado nikawaambia bado watachoka. Ndio unajua mtu yuko na matunda kila saa unaruhusiwa kwa nini?
Mawe.
Mawe. Kama huna kitu ya kufanya upigwe, huwezi pigwa. Utapigiwa nini? Hata hiyo mawe itaruhusiwa nini?
Aha.
Lakini kuna kitu wanaona ndani yangu. Na ile kitu ndio wanang'ang'anaga nayo kila saa. Na pale nimetoka ndio mbali, ni Mombasa.
Aha.
Pale tunajua kuomba Mungu bila kukoma.
Aha.
Kuna watu wamependa Mungu mpaka wakabadilisha ile mji wa Mombasa. Ulikuwa inaitika mji wa majini na mapepo.
Aha.
Mapepo saa hii inatoroka. Haitaki kusikia hiyo jina.
Hapana.
Hawataki kusikia jina la Yesu. Saa hii wametoroka.
Aha.
Wanaogopa huyu Mungu.
Aha.
Kwa hivyo sasa hapa kunitaka kama wanataka kuniweka baridi baridi.
Aha.
Nataka niwaambie hawataniweza.
Mhm.
Wawachane na mimi tu.
Na niwaambie siwezi badilika. Yule Mungu niliamini ni Mungu mkuu. Ni katikati ya majina yote hakuna.
Kabisa.
Ni Mungu wa miungu yote. Ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Mimi ni mtoto wake.
Kabisa.
Kwa hivyo yeye unipigania usiku na mchana. Majaribu kikuja ni lazima kwa mwanadamu. Juu mwili ni wa hapa.
Kabisa. Ehe.
Hata Ayubu yeye mwenyewe alienda, Shetani alienda kuomba ruhusa kwa Baba.
Kabisa.
Akaambia uende ushike mwili wake wote, lakini moyo wake usiku.
Usiguze.
Kwa hivyo hata mimi watapigana na mimi, lakini wajue moyo wangu ni wa Mungu, hawataweza kuugusa.
Kabisa.
Na saa hii na hawatalisa kabisa kabisa kabisa. Mtu afanye kazi yake.
Kabisa.
Kila kitu Mungu aliweka ndani yangu, aliniona mimi nimestahili. Wanaongea sana. Nasikia wengine wanasema ni mnabii yule mkubwa. Wengine wanasema anajifanyaga mnabii. Lakini mimi sijatoka hapa nikaenda kutabiria mtu maneno yake.
Ah.
Kuna mama mmoja nilienda kwake nikiwa mgeni hapa. Na sikujua ni mtu wa maneno sana, na mtu wa vita, na tu maneno kidogo kidogo. Huyu mama nikamwambia, mimi nimeona mlango wa kifo umefunguka kwenyu.
Mhm.
Na huu mlango wa kifo umefunguka kwenyu, utaua watu wengi sana. Nikamwambia nenda ujaribu uangalie vile utafunga huu mlango wa kifo. Tafuta sacrifice. Ushikane na watu wenyu, peleka katika nyumba ya Mungu kitu ambayo itakubalika mbele ya Mungu. Hii mlango wa kifo ukufe. Uishe. Hawakuenda. Ndio sasa wanakuwaga na mawe kubwa ya kunipiga kama nabii. Lakini bado kwa watu wanakufa.
We.
Bado wanakufa. Alijaribu kunipeleka huku na huku akiniambia si kwetu, lakini nilikuwa ni kina Musa. Nikamwambia si kwa kina Musa, ni kwenu. Bado watu hao wanaisha. Mimi nilikuwa namsaidia. Nilimuendea asubuhi. Nikifikia hata nitaniambia dada yangu tushikane. Nilimpenda sana. Tushikane tufunge hii mlango wa kifo. Juu Biblia inasema kifo ikiingia katika kijiji kwenyu ama kwenyu, mna nguvu na uweza ya kushika hiyo roho. Muifunge, alafu muilegeze. Lakini hapa hata ukiongea useme mlango wa kifo umefunguka, wanakupiga sana. Kule kwetu baada ya Gatundu kuna mahali tulikuwa tunashiriki.
Mhm.
Kwa mama mmoja alikuwa anaitwa Wareni. Siku moja alikuja kijiji cha kwetu, alikuwa Githunguri. Akasema na hapa watu waombe sana. Nimeona bakuli ya hasira imeanguka hapa na inatoa mishale ya moto.
We.
Watu wakadharau, watu walikufa, watu walianguka, watu walianguka mpaka watu wakasaka, wakakumbuka, wakaenda kumwambia akuje afunge hii mlango wa kifo. Watu walikufa. Kuna mahali juzi nilikuwa naenda nikajaribu kuwaelezea hapa kuna mlango wa kifo umefunguka, tumesikana sana. Lakini mama mmoja alisimama akasema ubaya wangu ni kujifanya mjuaji sana. Na akarudi akasema, lakini maandiko inasema tunaweza shika nini? Tunaweza kushikana. Tushike hiyo roho ya kifo na tuilegeze. Mimi sikumjibu juu alikuwa mkubwa wangu. Nilimwangalia tu na nikanyamaza. Juu nilijua hiyo vita amenielekesha. Sikutaka kupigana na yeye. Wakati ule utajua ukweli, ukweli utakuweka uhuru. Mambo mengine utaweza kujua kujifunza. Ingine hata utaitorokea na mguu. Unaona hii ni vita imetengenezwa ikiwa imenielekea, lakini wacha nishike miguu yangu nifanye nini?
Mhm. Uondokee.
Niondokee juu sitaki vita.
Mhm. Kabisa.
Kwa hakika mtu akiroho kupigana naye ni kama ujinga.
Aha.
Hata kunyorosa vizuri. Wewe utampiga na mdomo na yeye aingie kwa magoti, atakumaliza.
Kabisa.
Na mimi sitaki vita na mtu. Sitaki hata siku moja. Ifike niulizwe damu ya mtu ama niulizwe mtu wa mtu alifanyika.
Mhm.
Juu uliomba ukasema hivi, sitakagi. Kwa hivyo mimi ninajifanyaga mjinga. Wakati mwingine hata unaona mahali watu wameenda mahali pale lakini umeshindwa kuenda. Unasikia, wacha tu masikio yako isikie maneno isiyofaa.
Mhm.
Biblia inakuambia vizuri sana. Ati na mjihadhari, msikimbie kuona mabaya. Hapa kwetu kumefanyika vita mpaka kuna mtu ameuliwa mahali watu karibu.
Mhm.
Na mimi Mungu alinificha sikusikia. Hapa kuna vita nyingi imetendeka nikiwa hapa. Mimi huwa nalalaka mpaka asubuhi, narudi kusikia kulitendeka.
Mhm.
Lakini Mungu ananificha kwa nini? Hata nimerudi kuuliza Mungu ni kwa nini. Akaniambia mimi kwa mtu wangu miguu yake isikimbie kuona mabaya, hata masikio yake isikimbie kusikia.
Mhm.
Kwa hivyo najua huyu Mungu ananiita kwa njia nyingi. Kwangu ninaona ni vizuri, lakini kwa majirani na wale wengine wanaona ni vibaya, wanaona ni kama nimekataa, lakini sijakataa.
Mhm. Eva.
Mungu wao ameniweka usingizi na kunipeleka kuona mema yake huko juu kule nimeitwa.
Kabisa.
Kwa hivyo wakati huo mwili wangu uko hapa, lakini Baba anakuanga amenipeleka kunionyesha kule nitaenda. Na wewe utafikiria niko hapa nimelala, lakini Mungu amebeba roho yangu, anaenda kunionyesha. Kama pengine ameenda kunipeleka mahali nikapigana vita za kiroho.
Kabisa.
Na wewe utafikiria mimi niko hapa nimelala, lakini Baba alinipeleka. Kwa nini Baba ananitoaga hapa, ananipeleka kupigana vita ya mbali, na hapa kuna vita?
Mhm.
Hataki niitike msuhuda.
Mhm.
Baba hatakagi niitike msuhuda wa mabaya.
Mshuhuda. Kabisa.
Hapa nimepata mashida, nimeteseka. Hata kuna siku moja jirani yangu, saba yake iko hapa tu. Siku moja hawa watoto wakawa wamekuja hapa, na kuna kutaka kuwa na tutoto tunasumbukaga huku tukisema ni managu tunatoa, lakini tukikuta viazi ya watu tunatoa, maharagwe tunatoa. Jirani yangu alisema mimi ndio nimeiba saba yake na kijana wangu hapa.
Eh.
Na hata ukiangalia ile kitu imeibiwa, hata nilimaka, nililia sana, sijui. Hata sijui nitaipima aje hiyo machozi. Lakini ujue kwa vyovyote utafanyia mtu wa Mungu aliye kwa kumudhihaki ama kumwekelea jambo ama kumtukana ama kuongea mambo yake mabaya ili msikie, amwage machozi yake, ujue mbele ya Mungu utaipata huko. Ndio Biblia ikasema hata siku ya kiyama hakuna mtu hata kila mtu atajipeleka mbele za Mungu, na kila mtu atahukumiwa kulingana na dhambi zake. Hakuna kitu mimi utaniwekelea. Hata hiyo ukiniita mwizi ama uniite ni nini, uniite chochote ile unataka. Hata hiyo kama unabii hiyo. Ujue tukifika mbele za Mungu, yeyote iko ndani yako ndio itakuongoza. So, ni vizuri kwa mtu ambaye anaitika mtu wa Mungu kulinda mdomo wake na hata kulinda mienendo yake na hata kulinda matamuzi na hata kufikiria mwenzako, hiyo kitu nimefikiria nimekiongea ni ya ukweli.
Kabisa.
Juu maandiko inasema hivi, hata siku ya kiyama ikifika, yeyote uliongea isiyokuwa na ukweli itakuwa mbele yako. Kwa hivyo hiyo ndio itakuhukumu, ndio itakukatia njia ya kule utaenda. Kwa hivyo hakuna kitu mtu atakuwekelea.
Hapana.
Kama umeokoka, simama imara, simama na huyu Mungu. Kama mwaka mmoja tu umeisha, kuna mahali nilienda kwa kanisa hapa tu, na kama nilishiriki sana kama miezi mitatu hivi. Hiyo kanisa viongozi wa pale walipenda kupakana mafuta sana.
Mhm.
Mimi ni mwinjilisti na ninajua mafuta ni kumaanisha nini.
Mhm. Ehe.
Na huwezi kupaka mtu mafuta kabla ajui ni nini.
Kabisa.
Nikaona watu tu wanaambiwa wapange laini wapakwe mafuta. Mimi nikakataa.
Mhm.
Hiyo kitu ilitokea vita. Siku moja nikawaambia. Nikawa nimetoka na nikarudi. Nikawaambia nyinyi wahubiri mnakosea. Na niwaambia wakiwa watatu peke yao. Wahubiri wale walikuwa pale mbele. Mnakosea. Mnakubalia watu kuja kutoa ushuhuda hapa. Hapa ni kwa madhabahu. Na nyinyi amuambii makosa. Wale watu mko na huko ndio mtamaliza. Nilikosea mimi.
Mhm.
Mimi nilikuwa najaribu kulinda kanisa ya Mungu.
Kabisa.
Na pia hata kulinda wageni na watoto. Kama watu, nikamwambia watu wakikosana, ambieni watu, mwambieni hawa wasirika. Mtu akikosana na mwenzake asisimame hapa kusema ati ni hawa watu wanatupiganisha, ni hawa watu wanaongea maneno yangu. Biblia inasema vizuri. Ati mtu mmoja ama wawili wakikosana, Kabla hawajaingia mbele ya Mungu, ama kama hawajaingia kwa kanisa, kwanza wasikizane na huko nje.
Kabisa.
Ndio wakuje mbele ndani ya kanisa.
Kanisa.
Nikamwambia nyinyi wahubiri, na kiboko nimeiona iko juu, ndio itamucha. Mtu mmoja aliruka juu sana na akapiga sauti, "Mmesikia vile mtumishi wa Mungu amesema? Amesema tu, hapa tuko ni patakatifu. Tunafaa tuombe msamaha mbele ya Mungu.
Ya Mungu.
Tunakosea." Mmoja alitoka na huko akamwambia hapana, kwani huyo ni nani? Na kwa uhakika nilienda siku wiki moja tu kule kwetu nyumbani, na nikarudi wiki ya pili, siku nilikuwa bado nyumbani, ya tatu, ya pili. Huyo mtumishi wa Mungu mtoto wake alikufa.
Ala.
Mpaka nikawauliza, sasa mtoto tu alikufa tu, mkiwa tu nilikuwa ni hata nimemharachilia mtoto. Nasikia wiki ya kwanza nilikuwa nyumbani, mtoto alikuja kufika kwa nje ya kanisa, akajitaburukia, akajinyoosha, akapelekwa kaombewa. Siku ya pili nilikuwa hapa, nilikuwa kwa kanisa. Walijitayarisha kwenda kanisani, walikuwa wanatoka hapa tu Mwariki tu, kujitayarisha tu vizuri tu na nini, mtoto akajinyoosha. Kupelekwa nyumbani kanisani aliaga. Mama aliniambia, wewe watu wote sasa unataka kuninyang'anya kanisa. Mimi sikuwa na nia hiyo. Hata sikuwa nafikiria ati vile nitataka hata hiyo kanisa nichukue kanisa. Hata kama naweza kufungua kanisa. Aliniambia niondokee tu, niondokee tu. Mama, kanisa yote iko upande wako. Niondokee tu. Tukaelewana na tukaongea na tukaelewana. Mimi nimuondokea, ingawa hata alirudi kuniambia, lazima ukae huko, umwagiwe mafuta huko. Nikamuuliza munabii alisema kweli, mimi huwezi kuniombea. Na ni kweli. Juu mimi siwezi toka pale mbele niende kule nyuma. Ukiombea watoto kule nyuma na mimi ati nitakuja hapa kupiga magoti utaniombea. Haiwezekani. Na mimi huwezi kunipaka mafuta kabla mimi sijui ni ya nini. Sijui uliombea nini. Funga hawa.
Kwa hivyo kuna mafuta pia ya kufunga.
Si unaombea tu mafuta, si uko na kipawa. Unafunga. Ndio unaonaga wengine wanatumia mafuta. Wanafunga, hata wengine wanafunga mpaka mapepo na kuyagusa kusini. Mafuta kila kitu ukiombea iko maji na mafuta ukiombea iko na nguvu. Lakini sasa angalia. Nikamwambia sasa utaombea hawa watoto ama mimi mtu mzima kweli? Mimi mtu mzima niambia niondokee tu. Alikuwa mama, niondokee tu. Nikafungue kanisa hapa juu. Una watu wengi. Mimi nilitoka, nimekaa hapa nyumbani mwaka mzima. Na pale nimeenda. Nimeenda kanisa ya pastor anaitwa Joyce. Na hiyo kanisa ni ya imetoka kwa National ndio bishop. Ndio bishop mkubwa yule ako Nairobi, na niko hapo na hata nimetoseka hapo niko. Na ninaambia Mungu kwa wakati huu ataniweka pale nifanyie Mungu kazi. Ninafurahia
Kabisa. Hiyo ni mzuri. So, tumesikia story yako. Na story yako ni ya maajabu sana. Ni story hata mimi ningesikia ama mtu mwingine pale atasikia. Na hii platform nasemaga ni ya kusikiza, na pia kuna watu pale wamegojea tu wasikize ile kitu watasikia, pia iwaguze na iwageuzie maisha. Sasa tuambie aje mama, kwa sababu kuna mtu anapitia maisha kama hayo, ama kuna mtu pia ako kwa huduma na pia anapigwa sana, unaweza mwambia aje pale mwenye anapitia kitu kama hiyo yenye ulikuwa unapitia?
Nimepitia maisha mazito, pia ni mazito. Hii kitu nikiongea naweza kuongea hata siku tatu ama wiki.
Aha. So huyo mtu anapitia hayo mambo ya kupigwa sana akiwa kwa huduma, unaweza mwambiaje?
Mimi naweza kumwambia jitie nguvu.
Aha.
Wakati ule unapitia katika majaribu, ndio unateketezwa na moto.
Aha. Kabisa.
Na bila kuteketezwa na walimwengu hapa duniani, huwezi toboa.
Ah.
Vita inakuanga nyingi, inakuanga mpaka kwa watu wenyu.
Aha.
Wengine wanauliza kwani alitupitia wapi?
Aha.
Hivi vibaya ni hivi vipawa ako nayo na nguvu namna hii, kwani alifanya Mungu nini?
Aha.
Kwa nini Mungu huwa anambariki yeye tu?
Mhm.
Lakini baraka za Mungu zinaandamana Biblia inasema hivi, hata ukitaka kupata vitu kutoka kwa Mungu, ukue umfuate nyuma, sio utagulie mbele yake.
Mhm.
Ukitangulia mbele ya Mungu utajikuta uko peke yako. Juu Mungu anataka umfuate nyuma, na hata kupigwa inakuanga na mwisho
Kabisa.
Katika ulimwengu hii ni dunia, na hii dunia ni kupita tunapitaga sisi wote ni wageni. Uwe uko nayo, uwe hauna, uwe uko aje, ni lazima ile vita yote inakuja uchunge sana isigoge moyo wako.
Kabisa.
Lakini kama ni mwili tu, wacha mwili upigane na hapa duniani. Juu siku ile tutatoka ndani ya mwili, ule mwili tutaingia, hakuna, hatutapigwa tena, hatutalia, hatutasikia njaa, hakuna mtu atatuhukumu, hakuna mtu atakuita mwizi, umalaya, sijui nilikuona umeenda wapi, sijui ulipita wapi.
Ah.
Kila mtu ataingia katika mwili wake, mwili wa roho. Tutatoka ndani ya mili hii. Hii mili itaingia huku kule ilitoka. Na hii mili ndio bado huwa inapigwa.
Kabisa.
Kitu ya maana ni kulinda roho yako isiguswe. Na kulinda mwili wako usiguswe, usiyasikize ya walimwengu. Na kuridhika kwa vyovyote ile kitu Mungu anakupatia. Na kujua katika vita zote mwenye kupigania sio kwenda polisi.
Ah.
Sio mimi nimepigwa mpaka na watu wetu wanasema mpaka wanaenda kuniripoti polisi juu niko na bastora nataka yaani ni maneno ambayo siwezi kuweza hata kueleza. Ni mazito. Na ndio nikaimba nyimbo moja. Nimewasamehe ndugu zangu, nimewasamehe dada zangu, na hata na majirani walifurahi nikiteseka, mimi ninajua kwamba Bwana Yesu ana nguvu, mimi ninajua kwamba Bwana Yesu ndiye njia, hakuna njia ingine, hakuna mkato wote unaweza pita.
Ah.
Ni lazima ujue ule Mungu aliyekuokoa ni Mungu aina gani, ni Mungu utamtafuta aje ukiwa uko peke yako, kama vile nilikaa mwaka mzima. Utakaa na huyu Mungu namna gani? Ni Mungu na anaokulinda, anakulisaga kila siku, anakupatiaga ya kila siku, na utoseke na ile kitu Mungu anakupea hiyo tu. Usiwe mtu wa kuombaomba, usiwe mtu wa kusida ukiingia kwa watu na majaa zako. Omba Mungu mwenye kugawa, na ukiomba Mungu mwenye kugawa atakuelekeza mahali ya haki.
Guys, mmesikia hiyo story? Ati ni Mungu tu, hakuna mwingine. Pia mimi nitasema ni Mungu kwa sababu ametufikisha hapo. Nitaendelea kuwasihi, endelea kusubscribe kindly, ndio tukiweka story mkuwe wa kwanza kusikia hizo story. Bwana awabariki, tuonane katika hicho kipindi kingine na story ingine.